Let's get into the Word of God, okay?
Naomba sasa twende kwenye neno la Mungu.
All right. Let's pray first.
Naomba tuombe.
Father God, I thank you.
Mungu Baba, ninakushukuru.
There is no one like you, and there never has been, and there never will be.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyewahi kuwepo, aliyepo na wala atakayekuja.
And Father, I am humbled that you would use me as your vessel.
Baba, ninanyenyekea sana ya kwamba utanitumia kama chombo chako.
May I decrease and may you increase.
Ninaomba nishuke ili wewe uongezeke.
May your word come forth
Ninaomba neno lako lije
that each of us, including myself, needs to hear.
linihudumie mimi pamoja na wengine wote.
We bless you, we honor you,
Tunakubariki, tunakushukuru.
and approach you only on the basis of Jesus Christ.
Lakini Bwana, tunakuja kwako chini ya uweza wa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Well, let me ask you a question.
Amen.
If you would go on a real long trip somewhere,
Naomba nikuulize swali. Ikiwa utapaswa usafiri kwa umbali mrefu
and you had to leave your children and your family,
na ukapaswa uaache watoto na familia yako,
would you make sure that they're cared for? Would you?
nadhani ungetamani sana familia yako utakayoiacha ilindwe na ihudumiwe vizuri.
We would all do that, right? We would make sure that we took care of our family before we left.
Nadhani kila mmoja wetu angetamani akisafiri akaacha familia yake nyuma, angetamani familia yake ihudumiwe vizuri
The best we could.
kwa kiwango cha juu tunavyotamani.
That they had a place to sleep and food to eat.
Wawe na mahali pazuri pa kulala na chakula kizuri,
Whatever our means could provide, we would give to our family.
na chochote kizuri ambacho kingepaswa kutolewa tungetamani kiwe kwa ajili yao.
Who would do that if you were about to leave on a long trip?
Nani angetamani kufanya hivyo kama angepaswa kusafiri na angetamani watoto wake na familia yake ikae vizuri? Nyosha mkono wako nione.
Amen. Amen. And Jesus did the same thing for us.
Sasa Yesu alifanya hivyo hivyo kwetu.
You know, right before he was betrayed, he said, "It's good for me to leave you."
Wakati anafundisha, anapojiandaa kuondoka, akasema ni vyema mimi nikiondoka.
And I'm thinking if I was one of the apostles, I'd be looking at him saying, "What the heck? You're about to leave and you said that's good?"
Nadhani miongoni mwa wanafunzi watakuwepo na ni wengi watamgeukia wakamshangaa, unamaanisha nini unaposema unatamani kuondoka na ni vizuri uondoke?
But Jesus said it, so it's true.
Lakini Yesu akasema hivyo ndivyo na ndio ukweli.
And Jesus also said, "Greater things than I did, you will do."
Lakini Yesu akasema mimi nitakapoondoka mambo makubwa niliyoyafanya ninyi mtafanya pia.
And think about that. He's saying that all the great things that we saw Jesus did, we're going to do greater things.
Sasa sikia, Yesu anasema yeye alifanya makubwa na akatutaka sisi tufanye makubwa.
That means many people came to faith in Christ,
Maana yake tuwaone watu kwa imani wakija kwa Kristo.
and we'll do greater things.
Maana yake hayo mambo ni makubwa yatendeke.
Many people were healed,
Maana yake watu wengi waliponywa,
and we'll perform greater healings.
lakini sisi pia tutafanya zaidi uponyaji mkubwa kwa watu.
Many demons were cast out,
Wakati wake mapepo yaliondoka,
and we will cast out more demons.
lakini ninyi pia mtafanya hivyo, mtatoa mapepo mengi zaidi.
Even the dead were raised by Jesus,
Wakati ule wa Yesu wafu walifufuka,
and we will raise the dead.
lakini sisi pia tutafufua wafu.
And it's not us, it's his power through us.
Sio sisi, lakini ni nguvu iliyoko ndani yetu.
Amen?
Amen.
Amen. And this is what I want you to remember today,
Sasa hiki ndio ninachotamani ufahamu leo,
that the blood of Jesus is the most powerful weapon that he's ever given us.
ya kwamba damu ya Yesu ndicho kitu chenye nguvu na cha thamani zaidi kuyafanya haya yatokee.
And that's what Jesus did for us before he left.
Na hicho ndicho alichokifanya kabla hajaondoka.
He gave us his blood and all the authority and all the power that comes with that.
Alitupa damu yake, akatupa nguvu na mamlaka yaliyokwenda sambamba na damu yake.
And that's what he has given us when he left us. He didn't leave us helpless.
Na ndio maana alipoondoka, hicho ndicho kikubwa alichotuachia. Hakutuacha watupu,
He didn't leave us as orphans.
hakutuacha kama yatima, alitujali.
He took care of us. But you know what? We need to use that.
Naomba nikwambie, anataka kututumia.
And so many times in my life, I know especially in my early Christian life, I never used it.
Nadhani mwanzoni mwa maisha yangu na wakati nikiwa Mkristo mchanga, sikuwa nafikiri,
I never used what Jesus had given me.
sikuvitumia vile Bwana alivyoviweka ndani yangu.
And there's one other thing I'd like you to remember today.
Lakini jambo jingine ambalo ningetamani ukumbuke ni hili.
That Satan is powerless over you when God hovers over you.
Shetani hana nguvu. Nguvu za shetani ni dhaifu zinapokutana na mamlaka ya damu ya Yesu.
And when I use the word hover, I mean this.
Ninapotumia neno hover nina maana hii.
Have you ever seen a mother chicken with her little baby chickens?
Wakati mwingi wale kuku wadogo wadogo,
And the mother chicken kind of puts her wings around the little baby chicken if there's any
vifaranga vile, kwa sababu havina nguvu, mama huwa anavitunza kwa kuviweka ndani ya mbawa zake.
danger around, the mother puts her wings around the chicken.
Hii tafsiri yake ni kwamba ikiwa kuna hatari yote itatokea, imkute yeye mama, sio watoto.
And it's that same image that God had, that we should have when we say God hovers over us.
Sasa hiyo ndio tafsiri nataka uwe nayo ninapozungumza juu ya kufunikwa au kutunzwa na mamlaka ya damu ya Yesu.
Amen? In fact, Jesus used that exact analogy himself.
Naomba nikwambie, Yesu anafanya hivyo hivyo kama unavyomuona kuku anafanya.
He said, oh, that I could gather you like a mother hen gathers her chicken.
Anatamani siku zote tukae chini ya mbawa zake.
And that's what we're going to talk about today.
Hicho ndo nataka tuongee leo.
How we can get under that blessing.
Tunafanyaje sasa ili tuingie kwenye hiyo baraka?
And this message today is for those who know Jesus already.
Sasa ujumbe wangu wa leo ni kwa wale ambao tayari wanamjua Kristo.
So if you don't know Jesus as your Savior, you can sit back and relax.
Lakini hata kama haumjui Kristo, usiogope, kaa tulia.
Hakuna Matata, huh?
Hakuna matata jamani, si ndio? You know Swahili.
Kidogo sana.
Better for you.
Just enough to make me dangerous.
Come on.
Huh? So Jesus has been my Savior for 35 years.
Kwa Yesu Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu kwa zaidi ya miaka 35 iliyopita.
And I know you're thinking this guy doesn't look that old, right?
Nafikiri wengi wenu unaweza kama mnamsema huyu jamaa mbona anaonekana kama mzee mzee hivi.
But I wish I knew back then what I'm about to tell you now.
Nadhani nilitamani niwe nimeokoka kabla, na ndicho ninachotaka kusema na wewe leo.
I have to confess to you, I compromised my testimony a lot when I was a new Christian.
Naomba niseme ukweli na lazima nishuhudie. Mara kadhaa nilipoanza Ukristo wangu, kuna wakati sikuenda vizuri sana.
I yielded to Satan's temptations.
Na mara kadhaa nilikutana na majaribu.
I was saved. I knew I was saved,
Ninakumbuka nilikuwa nimeokoka,
but I wasn't living victoriously in any way.
lakini ukweli ni kwamba sikuwa naishi maisha ya ushindi sana kama Mkristo anavyopaswa kuishi.
Whether it was lust of the eyes I would give temptation to.
Ziko nyakati nilikutwa na tamaa ya macho.
God brought me out of a life of drinking and drugs,
Ziko nyakati nilijikuta ninalewa na kuvuta madawa.
but those things didn't fall off of me right away.
Na hayo hayakuondoka maishani mwangu kwa haraka, maana niliyafanya nikiwa sijaokoka.
I was very sharp with my mouth. I would criticize people.
Mimi nilikuwa mkorofi wa maneno, nilikuwa ni mkosoaji wa watu.
And I really tried to battle these temptations and sins, but I found myself losing all the time.
Na hata nilipookoka nikawa ninatamani na ninapambana kuachana na hivi vitu, lakini mara kadhaa nikajikuta siwezi.
I had no victory.
Ninashindwa kuishi maisha ya ushindi.
I was failing in my relationship with Jesus. That's how I felt.
Kwa nikawa ninajikuta ninapata shida katika mahusiano yangu mimi na Kristo.
Always asking forgiveness for the same sin over and over.
Kwa hiyo mara kadhaa nikawa najikuta ninatubia dhambi ile ile tena na tena.
I knew I was saved. I just felt I lacked victory.
Nilikuwa ninafahamu ya kwamba nimeokoka, lakini pamoja na kuokoka sikuwa naishi yale maisha ya ushindi kamili.
And at times I really felt trapped in my sins.
Na ziko nyakati nilikuwa najikuta nimenaswa katika dhambi zile zilizonishinda zamani.
And whenever I felt like that, I would remind God of all the good things I did.
Na mara zote nilipokuwa nikikutwa na jambo hilo, ninajitahidi kuanza kumkumbusha Mungu mambo mema niliyowahi kuyafanya.
I would tell him about how I gave money to the church.
Nikaanza kuwa namwambia Mungu, hebu kumbuka siku moja nilitoa hela kanisani.
I served as an usher.
Nilifanya kazi kama mhudumu, kama shemasi.
Maybe I did something nice for somebody.
Lakini nakumbuka siku moja nilimpa mtu fulani kitu kizuri.
But when I did that stuff, it really didn't make me feel any better.
Naomba niwaambie, nilikuwa ninadhani nikiyafanya hayo yatanifanya niwe vizuri, na hata nilipokumbusha nilifikiri nitakuwa salama.
I guess the bottom line is I felt like I was missing out on God's best for me.
Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa sikumbuki kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka na hicho ninakikosa mimi.
And I ask you, have you ever felt that way?
Na inawezekana hata wewe umewahi kuwaza namna hiyo.
What's the sin that most easily attacks you?
Sijui wewe ni dhambi gani inayokukamata kwa haraka.
What are those sins that if somebody knew about you, you'd be shocked, or they would be shocked?
Sielewi wewe ni dhambi gani ambayo ulipambana nayo huko nyuma na hata ukikumbuka unajisikia haya, unajisikia aibu.
Maybe it's some of the ones I battled with.
Na pengine kuna watu wanafahamu ulivyokuwa kabla.
Could be lust, it could be drinking.
Inawezekana ulikuwa na shida ya ulevi, shida ya tamaa,
greed, or using your tongue the wrong way,
pengine ulikuwa na chuki na wivu, au ulikuwa ukitumia kinywa chako vibaya,
maybe anger or wrath,
pengine ulikuwa na hasira sana, au ulikuwa mtu mtata,
or coveting or envying,
ulikuwa mtu mwenye wivu sana,
or even pride.
ulikuwa mtu mwenye kiburi.
And sometimes we get mad at God because of the situation we find ourselves in.
Na mara nyingine huwa tunajikuta tunakwenda mbali na Mungu kutokana na yale ambayo tunayaishi na kuyatenda.
But what does God have to say about all this?
Sasa Mungu anasemaje kuhusu sisi?
Well, I've got good news for you and I've got bad news.
Come on. Sasa nina habari nzuri na nina habari mbaya.
First, I'll give you the bad news.
Sasa mimi nafikiri ungetamani upate habari njema.
The bad news is we're all going to face temptations all the time.
Habari mbaya ni hii, sisi wote tunakutana na majaribu na tunakutana na vishawishi.
And we live in a fallen world.
Na sisi wote tunaishi katika ulimwengu huo ulioharibika.
And the world is wrecked, if you will.
Na ulimwengu umeshaharibika tayari kama ukitumia neno hilo.
And we're going to suffer the consequences of our own sin.
Na wakati mwingine tunaishi katika matokeo mabaya ya dhambi zetu wenyewe.
And sometimes we're going to suffer the consequences of other people's sin.
Lakini wakati mwingine tunaishi kwenye matokeo mabaya ya dhambi za watu wengine.
And life is not fair.
Maisha hayana urafiki, hayana mahusiano mazuri.
It just isn't fair all the time.
Na hivyo ndivyo yamekuwa wakati wote.
And the other thing is that Satan deliberately and persistently attacks you and me.
Lakini pia jambo jingine katika hizo habari mbaya ni kwamba shetani amejipanga kutushika, kutuvamia na kututenda mabaya.
He resists every purpose of God when his grace and his mercy.
Lakini pia anajitahidi kulizuia kusudi la Mungu kila inapoitwa leo katika maisha yetu.
And he resists the people of God especially.
Lakini ana mpango na mkakati wa kuzuia hasa watu wa Mungu.
And he resists you and me not because he has some special interest in you or me.
Na anafanya hivyo kwako wewe, anakuzuia wewe, ananizuia mimi, sio kwa sababu ana kusudi la kimaalum sana kwako wewe na mimi.
He resists you and me because God loves us.
Anatuzuia na kupambana na sisi tu kwa sababu Mungu anatupenda.
And any friend of God is an enemy of Satan's.
Sikiliza vizuri. Kumbuka ya kwamba kila aliye rafiki wa Mungu ni adui wa shetani.
And the moment you professed your faith in Jesus Christ,
Mara ya kwanza ulipokiri juu ya Kristo Yesu,
it's as if this big target was drawn on your back. You know what a target is? Like where you shoot a bow and arrow at? It was drawn on your back.
yaani siku uliposema mimi namkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni kama ulichorwa alama kubwa sana mgongoni kwako ambayo kila unakokwenda inaonwa.
And that target is there because Satan is aiming for you. He's aiming for me.
Alama ile inasema yule ni rafiki wa Mungu, hivyo ni adui yangu.
And we were plunged into this warfare as soon as we accepted Christ as our Savior.
Maana yake hii ni kwamba tulikuwa tumetoswa katikati ya kilindi cha dhambi, alipotutoa yeye Mungu tukawa rafiki zake, ila tukafanywa adui wa aliyekuwa rafiki yetu wakati wa tenda dhambi.
And you might say, whoa, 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 I didn't sign up to be in any war.
Unaweza ukasema mimi mbona ninajiona naishi vizuri, sioni kama kuna vita mbele yangu.
Well, it doesn't matter what you want or it doesn't matter what I want. We're plunged into this warfare.
Naomba nikwambie, hata kama hauoni, hata kama hautaki, sisi tumetoswa katika kina hicho cha vita dhidi ya adui.
And if we're plunged into this warfare, we better figure out how to fight it.
Lakini sasa ili tuwe salama lazima tufahamu na tutafute kujua tupiganeje ili tuwe salama.
Because Jesus did not leave us as orphans.
Ukweli ni kwamba Mungu Yesu hakutuacha kama yatima.
And the good news is this, is that he equipped us with the most powerful weapon of all.
Sasa hiyo ndio habari njema, lakini unapaswa kujua katika habari njema hiyo ametupa sisi, ametujaza silaha zote zinazotupa ushindi.
There is nothing that the enemy can do against us that will overcome this weapon that Jesus has given us.
Hakuna chochote ambacho shetani anaweza akakifanya na akafaulu anapokuja kinyume cha mpango mahususi wa Mungu.
Amen? Amen. I want to take you to a verse in Ephesians 1.
Naomba nikuchukue kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza.
And it's Ephesians 1, verses 18 to 20.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20.
And here in chapter 1 of Ephesians, Paul is writing to the church, to you and me.
Na sura hii ya kwanza ya Waefeso, Mtume Paulo analiandikia kanisa, watu waliookoka kama wewe na mimi.
And in this verse, Paul actually has a prayer for you and me.
Na katika mistari hii Mtume Paulo anaomba, anayo maombi maalum kwa ajili yako na mimi.
Paul, in essence, is praying for the Ephesian church.
Paulo analiombea kanisa la Efeso.
And this is a prayer you and I should have for ourselves and for our families.
Na haya ndiyo maombi ambayo mimi na wewe tunapaswa kujiombea na kuziombea familia zetu.
And in verse 18, Paul says, I pray that the eyes of your heart may be enlightened.
Anasema mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
And he says, he goes on to pray. He wants our hearts to be enlightened or opened about three things.
Anaomba macho yetu yatiwe nuru kwa mambo makubwa matatu.
And the first thing is the hope to which we are called.
Jambo la kwanza, mjue tumaini la mwito wake lilivyo.
He wants us to fully understand the hope to which we've been called.
Anataka tujue kiuhalisia tumaini la wito wetu likoje kwa Kristo.
And the second thing he wants us to understand is the glorious inheritance that's waiting for us.
Jambo la pili, na utajiri wa utukufu wa urithi wake.
And it's this third thing that I want to focus on today.
Na ndicho kitu ambacho natamani nikae hapo zaidi.
And Paul says, I want the eyes of your heart to be opened so that you would understand the incomparably great power to you as a believer.
Nitakaa zaidi kwenye jambo la tatu ambalo analisema macho yenu yatiwe nuru katika jambo la tatu na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya tumaini jinsi ulivyo.
And what he's saying, there's nothing to be compared to this. He said it's incomparable.
Anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu na uweza wake, lakini anasema hilo halina mfano wake, halifananishwi na chochote.
And then Paul goes on to describe what this big strength is that God has given us.
Lakini anafafanua zaidi, anasema
He said it's the same power as the mighty strength he exerted when he raised Jesus from the dead.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
And not only was it the power that raised Jesus from the dead,
Kumbe hii tafsiri ni kwamba palikuwa na nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu.
it's the same power that sat Jesus on the right hand of the Father.
Na ndiyo nguvu hiyo hiyo ambayo imemweka yeye Yesu Kristo upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Now let that sink in for a moment.
Sasa naomba hilo niliseme vizuri tulielewe.
The same power that rose Jesus from the dead is in you.
Nguvu ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu iko ndani yako.
That same power is in me.
Nguvu hiyo iko ndani yangu.
That same power that sat Jesus at the right hand of God the Father in the heavenlies is in Jesus, is in you and me.
Nguvu ile ambayo imemchukua Kristo na kumweka mkono wa kuume wa Mungu Baba inaishi na kukaa ndani yako wewe na ndani yangu mimi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. And then he goes on to further describe that power.
Anataka tuuelewe huo uweza na nguvu hiyo.
He says it's far above
Anasema hiyo ni nguvu iliyo juu sana.
far above all rule and authority
Hiyo ni nguvu iliyo juu ya sheria na kanuni na mamlaka,
and power and dominion.
utawala na uweza.
Not only in this age, the time in which we live in right now,
Sio tu katika wakati huu tunaoishi, lakini hata katika ule ulimwengu ujao.
but also in the age to come. So inside of you and inside of me is a power that is far above all rule, all authority.
Kwa hiyo ndani yako wewe na ndani yangu mimi iko nguvu ambayo ni kubwa kuliko mamlaka zote na uweza wote.
It's far above all power, all dominion.
Iko juu ya nguvu na utawala wote.
There is nothing greater than this power that's in you and me.
Hakuna kilicho na nguvu na kikubwa zaidi isipokuwa nguvu hii iliyo ndani yako wewe na ndani yangu mimi.
In fact, in the Amplified Version, it says that this power is immeasurable,
Katika tafsiri ya Biblia inaitwa Amplifier inasema nguvu hii haipimiki.
that you can't measure it, and that it's unlimited.
Yaani hauwezi ukaipima nguvu hii, haina mipaka na haina kipimo.
And the Greek word also talks about that this power is active.
Lakini katika lugha ya Kiyunani neno hili, hii nguvu ni kwamba ina uweza.
This isn't something that's just sitting there. This is an active power.
Tafsiri yake ni kwamba sio nguvu iliyokaa mahali fulani bila kazi, lakini ni nguvu inayotenda kazi.
Amen? That is some good news.
Wapendwa, hizo ndizo habari njema.
So what we have to figure out how to do is how to leverage this power, how to use this power.
Sasa jambo kubwa la msingi ninalotamani ufahamu ni namna gani twaweza kuitambua na kuitumia nguvu hii.
Amen? And so what is this power?
Sasa nguvu hii ni nini?
This power is the blood of Jesus.
Nguvu hii ni damu ya Yesu Kristo.
Amen? And in Revelation chapter 12,
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12
in verse 10, it says this.
mstari wa 10 inasema,
It So it says the accuser of our brothers and sisters accuses us day and night before God.
Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10, maandiko yanasema nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema.
So this is describing what Satan does for a living.
Sasa hiki ndicho ambacho kilichosemwa kwa wale walio hai wanaoishi.
You may work at a restaurant, go to school, work at a shop.
Unaweza kuwa unafanya kazi, unasoma, unafanya kazi dukani, hotelini.
What Satan does is he accuses you and me. That's what he does all day.
Naomba nikwambie kokote utakakokuwa unakwenda, shetani kazi yake ni kukushitaki wewe.
Every fault, every weakness,
Udhaifu wako kidogo, kosa lako lolote anakushtaki.
every flaw we have, every inconsistency we have,
Chochote kile ambacho tunakutana nacho ama udhaifu wetu kwake yeye ni mtaji wa kutushtaki.
anything about our character, anything about our motives even,
Jambo lolote kuhusu tabia zetu, jambo lolote kuhusu maisha yetu,
anything about our conduct, he runs and reports it to God.
jambo lolote kuhusu tabia na maisha yetu ya kila siku, anakimbia haraka kuzipeleka habari kwa Mungu.
When I read this verse, it reminds me of when I was a little kid.
Sasa niliposoma hii ikawa inanikumbusha tangu nilipokuwa mdogo.
And there was always that one kid that would be what we called a tattletale. That they would go tell on the other kids.
Nakumbuka tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna watoto ambao kazi yao ni kutafuta mashtaka na makosa kwa wenzao.
No matter what you were doing, if you did something wrong, he'd run and tell your mom what you did wrong.
Yaani mkifanya chochote, kama umekosea kidogo tu, anakimbia kumwambia mama yako.
And that's what Satan's like. No matter what you do wrong, he runs and tells.
Wapendwa, hicho ndicho shetani anachofanya, na yeye ni kama yule mtoto mdogo kukimbia kwa mama, na yeye anakimbia kwa Mungu kumwambia makosa yako.
That's what he does. He just goes and tells God, did you see what he did? Did you see what she did?
Anakimbia kwa Mungu anamwambia hivi, umemuona? Umeona alichofanya? Umeona alichofanya na yule?
Amen. But the great thing is we're under the blood, aren't we?
Lakini habari njema ni hii, wote tunaponywa na ile damu ya Yesu.
And the good news about all that is the next verse, verse 11.
Sasa habari njema iko mstari wa 11.
And it says, and they, meaning us, we overcame Satan
Naye anasema nao wakamshinda yule shetani
by the blood of the Lamb and the word of our testimony.
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
So we need to personally testify about what the blood of the Lamb does for us.
Sasa kazi hii hapa, jambo la kwanza unapaswa kushuhudia ukuu na ile mamlaka ya damu ya Yesu na ilichofanya maishani mwako.
Okay? Our tongues are powerful.
Ndimi zetu zina nguvu.
Our words are powerful.
Maneno yetu yana nguvu.
They can build up and they can destroy.
Maneno yetu yanaweza yakajenga na yanaweza yakabomoa.
They can build up and destroy for good,
Yanaweza yakajenga kwa wema,
or they can tear down for evil.
lakini pia yanaweza yakashusha chini kwa ubaya.
I mean, God created the world with his word.
Neno la Mungu lilitengenezwa kwa ile mamlaka ya damu ya Yesu.
And he tells us to use our words to build up and take down.
Anatutaka sisi tutumie ndimi zetu kwa mamlaka ya damu ya Yesu kujenga na sio kubomoa.
So you and I need to personally testify as to what the blood of the Lamb does for us.
Kwa hiyo wewe na mimi tunapaswa kushuhudia damu ilitenda nini maishani mwetu.
And by doing that, that's what enacts this power that God has given us.
Kwa kufanya hivyo, ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu itatenda kazi.
And when I say what the blood of the Lamb does for us, it means we have total protection.
Ninaposema lile ambalo limetendwa na damu ya Yesu, maana yake ni kwamba sisi tunao ulinzi kamili kwa damu ya Yesu.
When I confess what the blood of the Lamb does, it means I have all the benefits of what the blood does for me.
Ninapozungumza juu ya utendaji wa damu ya Yesu, maana yake ni kwamba nina uhakika na yale yaliyotendwa na damu ya Yesu na ulinzi wangu
Over my situation in life,
juu ya hali yangu ya maisha, juu ya mwili wangu, huduma yangu, kazi yangu,
over my body, my ministry, my work, everything that's under my care.
chochote ambacho ninakifanya mimi.
But when I apply the blood of Jesus,
Ninapoitumia damu ya Yesu,
the devil loses his opportunity to harass me.
ninapoitumia damu ya Yesu, shetani anapoteza uwezo wa kukabiliana na mimi.
He loses his opportunity to invade me.
Anapoteza shauku na kiu ya kunivamia na kunipata.
You see, because Satan can't pass through the blood of Jesus.
Kwa nini? Ni kwa sababu shetani hawezi akaipita mamlaka ya damu ya Yesu.
But in order to use this weapon, we have to apply the blood.
Sasa ili hili litendeke, lazima tuitumie mamlaka ya damu ya Yesu.
Because like I said, when I was first saved, I was ignorant about this.
Kama nilivyosema huko nyuma kuhusu sisi,
And when we're ignorant about what God has given us, we can be defeated by the devil.
maana yake kama hatutavitumia vile Bwana alivyotupa, maana yake tutakuwa dhaifu kwa shetani.
Not defeated in the sense that we're going to go to hell, but defeated in the sense that we will give into temptation.
Na hii sio tu kwamba tutakwenda jehanamu, Inawezekana tusiende jehanamu, lakini tukaishi maisha yasiyo ya ushindi.
So I want to make this real to you, okay?
Hebu naomba niliseme hili vizuri kwako.
And I want to take us back to an Old Testament story.
Labda nikupeleke kidogo kwenye Agano la Kale.
It's the story of Passover.
Hii ni habari ya Pasaka.
And what was going on at that point is the Israelites were slaves for over 400 years.
Hawa Waisraeli walikuwa ni watumwa kwa zaidi ya miaka 400.
And God's way of bringing the Israelites out from the bondage was Passover.
Na njia iliyotumika kuwatoa sasa kule utumwani ilikuwa ni neno Pasaka linalotumika, analolitumia hapa sio tu Pasaka kama sikukuu, lakini pita juu.
He used Passover to bring them out of the bondage of slavery and the misery of sin.
Alitumia hiyo kupita juu kuwaacha salama, kuwatoa kwenye lile bonde la mateso.
And it's the most vivid description of our deliverance,
Hayo ni maandiko yaliyo wazi kwao, lakini pia kwetu sisi,
from bondage and darkness and slavery.
kwamba sisi kama walivyopitishwa wao na nyumba zao zikaachwa salama kwa ile Passover, sisi pia tumetoka salama kwa damu ya Yesu.
So let me just briefly talk about this story.
Labda niseme kidogo tu juu ya habari hii.
That God said he was going to pass through the land of Egypt
Mungu akasema anataka afanye utembeo katika ardhi yote ya Misri.
because the Egyptians refused to let the people go.
Hii ni kwa sababu wa Misri walikataa kuwaruhusu Waisraeli kurudi nyumbani.
So he was going to pass through the land and kill the firstborn of everybody.
Kwa hiyo anataka kutembea, lakini sio kutembea kwa kawaida, kuwaua watu wazaliwa wa kwanza wa zile familia.
The firstborn of every worker, to every king, everybody.
Kuua mzaliwa wa kwanza wa tangu mfanyakazi mpaka mfalme.
The firstborn of every animal even.
Hata kama kuna mnyama alizaliwa wa kwanza naye atakufa.
He was going to pass through and strike them down.
Atatembelea kila nyumba kuua mzaliwa wa kwanza.
He said, except there are certain people I will pass over,
Lakini akasema nitakapokuwa nafanya hivyo, kuna watu ambao sitatembelea nyumba zao, nitapita juu ya nyumba zao na hao nitawalinda.
and I will protect those people. And that word Passover in the Hebrew means this.
Sasa neno Passover kwa Kiebrania maana yake ni hii.
It means to hover, like that mother chicken. Remember I told you?
Passover kwa Kiebrania maana yake ni kufunika au kukumbatia kwa mbawa kama za kuku nilizokuambia.
It's the same word used in Genesis when it said the Holy Spirit hovered over the earth.
Hivyo ndivyo ambavyo kama Biblia inavyosema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Roho wa Bwana akatanda juu ya uso wa maji.
So I want to show you something here.
Labda nikuonyeshe kitu hapa.
So we're going to come down over here. And here's what God told the Israelites to do.
Hiki ndicho Bwana alichowaambia Waisraeli.
He said, I want you to go to the doorway of your house.
Akasema naomba mwende kwenye milango yenu.
And he said, what I want you to do is I want you to take a lamb that's a pure lamb.
Ninaomba mchukue mwana-kondoo mchanga.
No blemishes, a perfect lamb.
Mwana-kondoo mchanga asiye na hatia.
I want you to slice his throat
Achinjwe huyo mwana-kondoo.
and drain that blood into a basin.
Wakati unamchinja, chukua chombo, mimina ile damu yake.
And then what I want you to do is take a branch from a tree
Alafu chukua ile damu sasa kutoka kwenye kile chombo, weka kwenye milango.
and to use that branch as a paintbrush, if you will.
Chukua kama vile ile brush ya kupakia rangi.
Dip that into the basin of blood.
Alafu ile brush izamishe kwenye lile beseni la damu.
Dip that on the sides of the door. Okay, I was to dip it on, put the blood on the side of the door.
Alafu ukishachukua ile brush iliyopakwa damu, paka kwenye hii miimu, yani pembezoni mwa hizi kuta za mlango wako.
The other side, and then across the top of the door.
Ukishaweka pembeni, kulia na kushoto, paka na juu.
And when God saw that, he would hover over that house,
Mungu atakapokuwa anapita kuua wale wazaliwa wa kwanza, akiona ile damu ataifunika ile nyumba kwa mbawa zake.
that the angel of death would not go into that house.
Yule malaika aliyetumwa kuleta mauaji hatafanya mauaji kwenye hizo nyumba.
So the angel of death would pass over that house.
Kwa hiyo malaika yule atapita juu ya hizo nyumba zenu.
And he would go to the house where they didn't see the blood.
Pakeni hivyo kwenye madirisha yenu pia.
Amen?
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
And that's the same thing God wants to do for you and me.
Sasa hicho ndicho kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwako wewe na kwangu mimi.
And let me explain. There's three symbols in there. There's the branch, there's the blood, and there's the doorway.
Kama nilivyokupa hiyo mifano mitatu, naomba nifafanue. Nimezungumza juu ya kile chombo cha damu, nikazungumza ile brush ya kupakia, na nikazungumza hizo nini za milango zenyewe, miimo ya milango.
And the doorway represents our lives.
Milango ina tafsiri au inafafanua maisha yetu.
It represents everything under my care.
Maana yake vyote vile ambavyo vinanihusu mimi,
My family, my ministry, my finances,
familia yangu, uchumi wangu, biashara yangu, kazi yangu, afya yangu na chochote.
my health, everything. Okay? And the blood represents the blood of Jesus.
Na damu inawakilisha damu ya Yesu.
You know, it's the blood of the Lamb, right?
Hiyo ndio damu ya mwana kondoo.
And the branch represents, the branches were a very common thing.
Sasa ile brush ya kupakia kilikuwa ni kitu cha kawaida, kilikuwa ni kitu kinachofahamika.
It was from a hyssop tree, and a hyssop tree just grew wild everywhere.
Ilikuwa inatoka kwenye mti wa hisopo. Sasa miti ya hisopo ilikuwa ni miti maarufu sana nyakati hizo.
And what the hyssop branch represents to me and you is our words.
Sasa ule mti au ile brush inayotoka kwenye miti ya hisopo ina tafsiri, inawakilisha vinywa vyetu na maneno yetu.
We have lots of words, right?
Maneno yetu tunayoyasema.
And some of those words are good and some are bad.
Yako maneno yanayotoka vizuri na kuna maneno mabaya.
But if we can use those common words for good things,
Tukiyatumia maneno haya tu ya kawaida kwa mambo yaliyo mema,
powerful things can happen for us.
mambo makubwa na ya ajabu yatatokea maishani mwetu.
And there's 5 things that the blood of Jesus does for us.
Sasa yako mambo matano ambayo damu ya Yesu hututendea.
And what we have to do is we have to apply the blood of Jesus to our lives.
Tunachopaswa kufanya ni kuitumia damu ya Yesu maishani mwetu.
I apply the blood of Jesus to my life by my words.
Ninaitumia damu ya Yesu kwenye maisha yangu kwa maneno ya kinywa changu.
And the first thing that the blood of Jesus does for us,
Jambo la kwanza ni hili ambalo damu inafanya.
it says, I'm redeemed out of the hand of the devil.
Anasema nitawaokoeni ninyi na mkono wa adui.
And you don't have to go there, but if you want to look this up later, it's Ephesians 1, verse 7.
Hatutasoma, lakini ukisoma baadaye soma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
It says, in Jesus we have redemption through his blood.
Anasema katika Kristo tuna ukombozi kwa damu yake.
And you have to understand what the word redeemed means.
Sasa hapa pana neno alinikomboa mimi.
Redeemed means I was bought back.
Kukombolewa maana yake kurejeshwa.
Okay. For example, if this iPad, this belongs to Pastor.
Sasa kwa mfano hii iPad ambayo ni ya mchungaji,
If I want this, I have to buy this from him.
nikiitaka maana yake lazima niinunue.
Okay? So if I give something in exchange, he will give it to me.
Maana yake nikimpa kama ni fedha ili tukubadilishana atanipa.
In the same way, you and I were the property of Satan because of sin.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, tulikuwa kama iPad za shetani.
Satan had legal rights over you and me.
Mimi na wewe, shetani alikuwa na mamlaka ya halali ya kutumiliki sisi.
We were his property and we were going to hell with him.
Sisi tulikuwa mali zake na tulikuwa tunaelekea jehanamu pamoja naye.
But through the blood of Jesus, we were bought back from Satan.
Lakini kupitia damu ya Yesu tukanunuliwa tukawa wa kwake Yesu.
Amen?
Amen.
Amen. And through the second thing, through the blood of Jesus, all my sins I've committed have been forgiven.
Jambo la pili linalofanywa na damu ya Yesu, dhambi zangu zote zinasamehewa.
And that's also from Ephesians chapter 1, verse 7.
Hii tunaipata pia pale pale kwenye sura ya kwanza ya Waefeso mstari wa 7.
All the sins I've ever committed have been forgiven.
Zile dhambi zote nilizozitenda zimesamehewa.
God has no record of them.
Mungu hakumbuki tena dhambi hizo.
And Satan can accuse us all he wants about those sins.
Hata kama shetani atatutaja sana kwa mashtaka mbele zake,
He can talk to Jesus all the time about how I got drunk and how I got high.
anaweza akakazana kumwambia Mungu, huyu jamaa alikuwa mlevi sana, huyu mtu alikuwa kahaba sana.
God says, I don't have any record of it.
Mungu anamwambia mimi sina habari hiyo, sikumbuki hayo mambo.
It doesn't matter.
Hii haijalishi.
Amen?
Wapendwa, haleluya.
Amen. And then the third thing the blood of Jesus does, it says it continually cleanses us from all unrighteousness.
Jambo la tatu ambalo damu inafanya, inaendelea kufanya utakaso usiokoma katika jumla ya maisha yetu.
In Ephesians 1:7 talks about all my past sins.
Waefeso 1:7 inazungumza juu ya dhambi zilizowekwa pembeni.
But 1 John chapter 1 verse 7 talks about all my current and future sins.
Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 inazungumza juu ya shughuli ya utakaso usiokoma unaoendelea. Yohana wa kwanza 1:7
It says if we walk in the light as he is in the light, then he will continually cleanse us from all unrighteousness.
anasema ikiwa tutatembea katika haki na nuru yake, ataendelea Kututakasa kila inapoitwa leo.
Those verbs represent an ongoing activity.
Hayo maneno yanaashiria ni shughuli inayoendelea isiyokoma.
I don't sin nearly as much as I used to. I don't sin nearly as much as I used to.
Sitendi dhambi kama nilivyokuwa natenda zamani.
But I still sin once in a while.
Lakini nafikiri ni kama nina dhambi dhambi kidogo kwenye maisha yangu.
And I'm thankful that the blood of Jesus continually cleanses me from all unrighteousness.
Sasa udhaifu huo ambao unaweza ukaitwa dhambi, Mungu anaitumia damu yake kunitakasa kila inapoitwa leo.
And the same is true of you.
Wapendwa, hivi nilivyo mimi ndivyo mlivyo na nyie.
We not fear if we slipped up.
Naomba nikwambie, hatuangushwi na adui chini.
We should be remorseful to God.
Naomba niwaambie, hatuna hukumu kwamba sisi ni watenda dhambi mbele za Mungu.
But he is faithful to continually cleanse us from all unrighteousness.
Lakini ndivyo alivyo, kila siku anaendelea kututakasa dhambi zetu.
And that's great news. You know what? The death of Jesus was a one-time thing.
Naomba niwaambie, kifo cha Yesu lilikuwa ni tukio la mara moja.
It happened one time 2,000 years ago.
Lilikuwa ni tukio lililofanyika zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
But the blood of Jesus is a power that continually works.
Lakini utakaso kwa damu ya Yesu Kristo ni tukio linaloendelea.
His blood was shed once, but it works for us forever.
Damu ilimwagwa mara moja, lakini inatenda kazi milele.
Amen? Amen. And the fourth thing is through the blood of Jesus, I am justified. I'm made righteous.
Na jambo la nne, kupitia damu ya Yesu nimehesabiwa haki.
And this comes from Romans chapter 5, verse 9.
Hii inatoka kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 9.
It says, since we have been justified by his blood,
Maandiko yanasema kama ambavyo tumehesabiwa haki kwa damu yake,
how much more will we be saved from God's wrath through him?
mbona hivyo ndivyo tumesamehewa mbali na hukumu ya dhambi kupitia Yesu Kristo.
And that verse tells us we are justified by the blood of Jesus.
Biblia inatuambia tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu.
You know what? And justified is one of these Christian words that was always confusing to me.
Nadhani neno kuhesabiwa haki ni neno la Kikristo ambalo mara nyingi lilikuwa mimi ninalichanganya.
Sometimes we use words in the Christian church that we never use outside of it, right?
Unajua yako maneno tunayoyatumia katika lugha zetu za Kikristo makanisani, lugha ambazo hatuzitumii huko mtaani.
So sometimes words can be confusing, at least to me.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna maneno yanaweza yakatupa kuchanganyikiwa fulani hivi. Sasa hiyo ilitokea kwangu.
But being just and being righteous are interchangeable words in the New Testament and the Old Testament.
Lakini kuhesabiwa haki na kuwa mwenye haki ni mambo mawili ambayo ni kama yanafanana lakini yanatumika katika namna tofauti.
In both the Hebrew and the Greek, to be justified means to be made righteous.
Sasa kwa Kiebrania neno kuhesabiwa haki maana yake ni kufanywa mwenye haki.
So when it says that God has justified me, it says he has made me righteous.
Maana yake maneno Biblia inaposema nilihesabiwa haki maana yake nilifanywa kuwa mwenye haki.
And it's like I've never sinned. When God the Father looks at me, he looks and he sees the blood of Jesus.
Tafsiri yake ni hii, nikafanyika mpya kama ambaye sijawahi kutenda dhambi kabisa. Mungu anaponitazama ananitazama kama kitu kipya.
He looks at me and he looks at you. He sees the pureness of Jesus.
Akinitazama mimi, akikutazama wewe, anauona upya, lakini upya katika Kristo Yesu.
Now, there's lots of times when Satan tries to remind me about all my sins.
Ndivyo ambavyo nakumbuka mara kadhaa shetani alivyokuwa akinikumbusha juu ya dhambi zangu.
And he does the same thing to you, right?
Ndivyo amekuwa akifanya pia kwako hata wewe.
Bringing up your past. Remember about when you did this.
Anayaleta na kuyarejesha ya zamani uliyoyatenda zamani,
Remember what you did yesterday.
pengine uliyoyafanya jana,
And he's always trying to accuse you.
na anatumia hayo kukushtaki.
He's always trying to remind you of your sin.
Anatumia hayo kukukumbusha juu ya dhambi zako.
But we can't fall into that trap of thinking about that.
Naomba nikwambie, hatutaangushwa katika mtego huo. Naomba ujue hilo.
Because I know that when the Father looks at me, he doesn't see that sin.
Maana ninajua Mungu anaponitazama haioni dhambi ndani yangu.
He doesn't even remember that sin.
Haikumbuki dhambi yangu.
He sees the righteousness of Christ.
Anamuona mtu mpya aliyetakaswa.
He sees his perfect Son when he looks at me.
Ananitazama katika upya kama anavyouona ukamilifu kwa mwanae Yesu Kristo.
He sees his perfect Son when he looks at you.
Anakutazama wewe kama anavyomuona mwanae aliye kamili, ndivyo ulivyo wewe.
That's one of the things that it means when they say you are hidden in God, in Christ.
Na hiyo ndio tafsiri ya kwamba tumefichwa katika Kristo Yesu.
We're hidden. Our sin, our dirtiness is hidden from God the Father
Utendaji wetu ule wa dhambi umeondolewa na sisi tumefichwa ndani ya Yesu Kristo.
because Jesus hovers over us.
Hivyo ndivyo Yesu alivyotukumbatia.
And he protects us.
Anatulinda.
And he sees,
Anatutazama namna hiyo.
the Father only sees Jesus.
Sisi anavyomtazama Kristo ndivyo sisi tumefichwa ndani yake.
And the last thing the blood of Jesus does is that it sanctifies us and makes us holy.
Jambo la mwisho la tano, tumefanywa watakatifu kwa damu yake.
And this comes from Hebrews chapter 13, verse 12.
Hii inatoka kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5.
It says, Jesus also suffered and died that he might sanctify and set apart for God his holy people.
Anasema Yesu alikufa ili ya kwamba ajitengenezee kizazi na watu watakatifu kupitia damu yake.
Through the blood of Jesus, I am continually cleansed from all my sin.
Kupitia damu ya Yesu ninatakaswa kila siku dhambi zangu.
Through the blood of Jesus, I am justified and made righteous.
Kupitia damu ya Yesu nimehesabiwa haki na kuwa mwenye haki.
My body is a temple of the Holy Spirit, redeemed and cleansed by the blood of Jesus.
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu lililotakaswa na damu ya Yesu.
Therefore, Satan, you have no power over me and no place in me.
Kwa hiyo wewe shetani huna nguvu juu yangu wala ndani yangu.
Amen? Amen.
Amen.
You can sit down.
Niombe ukae.
Amen. So remember this and use the words, use the blood of the Lamb and the word of your testimony.
Kwa hiyo niombe kumbuka hii, hebu itumie damu ya Yesu kwa maneno ya kinywa chako.
If you're feeling defeated, if you're feeling down, use the blood of the Lamb.
Ukijisikia mnyonge, ukijisikia kama unashindwa,
Remember the promises.
kumbuka ahadi.
Okay. At the beginning of this message, I said this was only for the followers of Jesus.
Na hii kama nilivyotangulia kusema mwanzoni wakati naanza ujumbe wangu, ni ujumbe maalum kwa watu wa Mungu.
So if you are here and you're not a follower of Jesus, I need to tell you something now.
Lakini kama uko hapa wewe na haujaokoka, naomba nikuambie kitu.
That you should not try anything I've told you today.
Usijaribu chochote kati ya haya niliyokuambia leo.
It could have devastating consequences if you're not a follower of Jesus.
Inaweza ikaleta shida kama wewe si mfuasi wa Kristo.
There's a story in the Bible about these seven sons of Sceva.
Kuna habari katika Biblia juu ya wana saba, watoto saba wa Skewa.
So they were the father's name was Sceva, and these were his seven sons.
Huyu bwana Skewa alikuwa na watoto saba.
And they were watching Paul and the disciples do all these wonderful miracles.
Hawa jamaa walikuwa wanamshuhudia Paulo na wanafunzi wengine wa Yesu na mitume wakifanya miujiza.
People were getting healed, demons were getting cast out.
Watu walikuwa wanaponywa, mapepo yalikuwa yanawatoka.
And these guys, but they didn't know Jesus.
Ila hawa jamaa walikuwa hawamjui Yesu.
But they said, wow, this is really cool. Why don't we try this?
Wakasema lakini hii kitu inalipa, hebu tuijaribu na sisi.
So that's what they did. They saw this guy that was demon-possessed.
Kwa hiyo na wenyewe wakati wanatembea wakamkuta mtu amepagawa na mapepo.
And they went up to him and they said, in the name of Jesus, whom Paul preaches, get out.
Sasa mmoja wao akasema, katika jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, toka.
And the demon kind of looked at these seven brothers.
Alafu lile pepo likageuka likawacheka wale vijana saba.
He said, Jesus I know.
Akamwambia, Yesu tunamjua.
Paul I know.
Paulo namfahamu pia.
But who are you?
Lakini wewe ni nani?
And he went on to beat them so bad,
Wakala kichapo sawa sawa kutoka kwa yule pepo.
they had to run out of the house without any clothes and bleeding all over.
Wakaondoka pale hawana nguo na wanatokwa damu kila upande.
So if you're not a follower of Jesus, don't do anything I said.
Kwa hiyo kama hujaokoka, haya niliyoyasema usiyajaribu huko nyumbani kwako.
It could have devastating consequences for you.
Yatakuletea matatizo.
Now, if you're a follower of Jesus, you're in good shape.
Lakini kama umeokoka, wewe uko salama.
Amen? All right. But if you are here and you don't know Jesus, today is the day of salvation.
Aha. Sasa kama upo na ulikuwa hujaokoka, leo na wewe ndio siku yako.
Today is the day that you can become a follower of Jesus.
Leo ndio siku na wewe utakuwa mwana na mfuasi wa Bwana.
And there's nothing greater that could happen in your life than turning your life to Jesus.
Hakuna jambo zuri linaweza likatokea maishani mwako kama kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu.
And I would just ask you one question.
Naweza nikakuuliza swali moja tu.
You've been trying it on your own all this time,
Na mara nyingi umejitetea na umejaribu kuishi mwenyewe.
trying to live life without God.
Umewahi kuishi, umetamani kuishi maisha lakini ni bila Mungu.
Here's the question, how's that going for you?
Swali langu ni hili.
Unaendeleaje katika kuendelea kujaribu kwako kuishi bila Mungu? Naomba nijue unaendeleaje?
Are you living a victorious life? Are you living a joyful life?
Wewe ambaye hujaokoka, unaona unaishi maisha ya ushindi kweli?
Are all those things you're chasing after giving you peace?
Je, maisha unayopambana nayo yamekupa amani?
And if not, today is the day when you can make that right.
Na kama sivyo, leo utayatoa maisha yako kwa Yesu.
So if that's you and you feel a tugging at your heart that I need to put my faith in Jesus,
Na kama wewe uko hapa na unasikia unatamani kuokoka, na mimi nataka niungane nawe kuweka imani kwa Yesu.